Kwa nini nasema too much? Ndio maana hata Zuchu kuna muda alifika anasema zima taa.
Yeah.
Why? Kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi, inawezekana mpaka management yake kule kwenye control room ikachanganya vitu. Zima taa, washa taa. Why? Na wakati wewe unapoingia kwenye performance, wewe ndio unatakiwa kuconnect na watu wake kwamba sekunde ya 30 taa zizimwe. Kwa wewe unajua kabisa nikiperform mpaka sekunde ya 30 taa zinazimwa. Kwa wanakwambia kwenye vile speaker vya unaona wasanii wanavaa hapa.
Ndio.
Zuchu jiandae tunazima taa. Anabadilisha kitu tata. Anajua taa zinazimwa. Ndio maana kina Michael Jackson wenzetu kwa wanawezaje? Yaani msanii akikanyaga hivi taa zinawaka. Si ushaona?
Yeah.
Au akipiga pap taa zinazima. Tayari anawasiliana na watu wake na yeye hatakiwi kuongea kwenye mic kwamba zima taa, washa taa. Hiyo ni mapungufu ambayo yanaonyesha ni kwa sababu gani? Creativity ilikuwa ni nyingi, vitu ni vingi, mpaka uende vimechanganya msanii, vikawachanganya na watu kwenye management. Kosa la management, sio kosa la Zuchu. Ndio maana nakwambia too much is harmful. Alizidisha vitu ambavyo yeye mwenyewe akashindwa kuvicontrol. Kuna muda msanii anataka taa zizimwe, lakini wale wamewasha taa. Kuna msanii anataka taa ziwake, lakini wale wamezima taa. So too much was harmful. Umeshanielewa vizuri? Kwenye creativity nazungumzia kwenye creativity. Lakini kuna vitu Zuchu kafanya vizuri. Yaani tusikosoe tu, Zuchu kaua, kafanya vizuri. Ubunifu ni vitu ambavyo vinampa credibility msanii. Unapofanya ubunifu vinaonyesha namna gani unawaza tofauti. Though kuna mapungufu. Kwa mfano pungufu lingine. Sasa hii sijui ni timu ya Zuchu, Zuchu mwenyewe au ni Yanga. Msanii ana perform, taa zimezimwa. Ukiangalia nyuma wachezaji wanafanya warm up. That was ridiculous, my brother. Yaani haiwezekani. Yaani sijui ni hapa nani wa kulaumiwa. Hebu nikuulize ndugu yangu Baka. Unahisi nani wa kulaumiwa hapa?
Hapa kulaumiwa.
Wewe unaona ni sawa hiyo? Taa zinazimwa, nyuma wachezaji wana perform, wanafanya warm up na wanaonekana wale warm up na kila mtu kaona.
Wanafanya warm up.
Wewe unahisi wewe, nikuulize wewe, nani hapo alaumiwa? Zuchu? Sio kosa la Zuchu. Unahisi kosa la nani?
Kosa la
Weka speaker kwenye, weka mic kwenye mdomo. Siogope.
Kosa hapo ni la waandaaji.
Kosa la?
La waandaaji na Yanga.
Kwa nini? Wewe unahisi kwa nini? Lakini why? Kwa sababu gani? Too much, muda mkubwa. Unajua kwa nini wenzetu Marekani Super Bowl wanaweka dakika 13 tu? Yaani msanii atakuwa kuperform. Akiwa anashuka, nyinyi mnamtaka asichoke. Yaani asiwachoshe. Msanii anaperform, unaangalia sura za mashabiki, wao wanaangalia wachezaji wanafanya warm up. Msanii anaperform huku, mashabiki wako kule, kwani wamechoka. Alafu sasa mmechanganya. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Majukwaa haya yana maana kubwa sana. Ukienda kwenye jukwaa la uwanjani la mpira, unahisi watu walioenda pale wanataka kumwangalia msanii, wanataka kuangalia wachezaji.
Wachezaji.
Wachezaji. So wewe unahisi wachezaji wana warm up na wachezaji ni wapya na ndio kwa mara ya kwanza unawaona. Wewe una perform, unahisi wale walioenda uwanjani wanamwangalia nani?
Wachezaji.
Sio vizuri wachezaji. So maana yake kwamba wewe pia unapunguza crowd ya wewe kushangiliwa. So hata management ya Zuchu ingetakiwa kuambia hapa sasa tutaharibu jamani, tusifanye hivi. Muda fulani unatosha, wakiingia uwanjani wachezaji tunamaliza. Tumeshaelewa? So creativity ikiwa kubwa sana inakuwa harmful. Narudia kwenye kauli yangu, too much is harmful. Unatakiwa kufanya kitu ambacho mimi kinivutia, alafu ukishuka niseme wow.
Wow.
Wow. Ah, mwana kashuka, tunakutaka tena. Ushanielewa? Usifanye kitu sasa, shuka bana, ushachoka. Ushanielewa my brother? Hiyo kwake pia kwa msanii. Fanya kitu ambacho utafanya na hiyo msanii unakuta hajajipanga vizuri, labda selection ya nyimbo. Kila kitu, nipige na ile, chagua nyimbo zako tano, unajua hizi wapende wasipende ndio na perform hizi. Kwa sababu kwenda kuperform ni kamari my brother. Hujui utakutana na watu wako wenye mood gani. Wewe unatakiwa kufanya kazi ya kuwarudisha kwenye mood, wa kushangilia. So unaenda kuperform, chagua nyimbo zako kadhaa, unaenda unazichapa, unaua, unapiga show. Kwa hiyo mimi kuja kwenye creativity, Zuchu aliua, lakini ilikuwa too much. Creativity ilikuwa nzuri kama Super Bowl, kama anaangalia Ulaya vile. Sini zinabadilika mara hii mara hii, lakini was too much. Na kitu ambacho kilikuwa too much vinaleta shida. Shida iliyoletwa kuzima taa, alafu taa zimewaka. Sasa hata management inachanganya, inashindwa kuelewa. Wachezaji wana perform, wana warm up, wewe una perform. Kuna vitu ambavyo havitakiwi kuzidi. Itakuwa vitu kimo cha kawaida. Dakika 30 nyingi sana kwenye performance ya msanii my brother. 30 minutes. Low. 30 minutes. Hiyo ni tamasha lako. Hiyo ni tamasha lako kabisa, muda wa tamasha la msanii. 30 minutes my brother, na unaenda kwenye jukwaa ambalo watu wanataka kuona mpira. Unategemea nini my brother? So hiyo ni point yangu hapo.
Jana uliibuka mjadala baada ya hizi show kutamatika kwa Yanga pamoja na Simba. Wakaanza kukompea Mbosso na Zuchu, nani ambaye amefanya vizuri kwa hizi performance zote mbili. Kwa upande wako, tulianzia kwa Mbosso tukaja kwa Zuchu, so tunataka tuweke hapa sasa Zuchu na Mbosso, Hizi show mbili, nani ambaye kamfunika mwenzake?
Mimi nahisi nimeongea vyote. Yaani hili swali si nashangaa unaniuliza. Anyway, kwa sababu umeniuliza acha nijibu. Nimesema hivi, Zuchu kwenye creativity uwanjani was the best. Yaani hata tusiwe wanafiki.
Ndio.
Katisha. So Zuchu ukiangalia katika show yeye na Mbosso, Zuchu aliwekeza zaidi kwenye creativity.
Ndio.
Mbosso aliwekeza zaidi kwenye performance. Ndio maana kaingia katembea tu. Anajua nyie, ngoja nifike jukwani nikawalalize nyie. Ushaelewa?
Yeah.
Alijua anaenda kufanya nini na anajua anaenda kuwakamata wapi. Zuchu aliwekeza zaidi kwenye creativity. So hata muda mwingi Zuchu ametumia kwenye kubadilisha scene kuliko kwenye performance. Na ndio maana Zuchu watu wanaizungumzia kama show ya kawaida kwa sababu yeye aliwekeza zaidi kwenye creativity, ubunifu. Mbosso performance. Zuchu ilikuwa yani kitu ambacho kimevutia kwa Zuchu ni creativity.
Yeah.
Hakuna mtu anazungumzia Zuchu kafanya bonge la show, mashabiki wameruka, mashabiki creativity was dope. Ushaelewa? Creativity ilikuwa top kabisa. Lakini kwenye performance Mbosso brother, wala tusitake kuzungumza tuongee uongo. Mbosso kaua kwenye performance, Zuchu kaua kwenye creativity ya ndani ya uwanja.
Yeah.
Umeshanielewa vizuri? Yes. Kitu ambacho kinasababisha pia performance ya Zuchu isiwe nzuri, selection ya nyimbo. Nimerudia tena na narudia tena. Selection, ukifanya selection mbaya ya nyimbo, show yako itakuwa mbovu kwa sababu unatakiwa kuselect nyimbo ambazo kila mtu ataifeel ya kwake.
Ya nyimbo.
Huwezi kuniambia mimi kama mwanaume, my brother, I cook, I clean, I break down chumbani.
Amanda.
How come Amanda? How come mimi niko uwanjani mwanaume na familia watu wazima? Naenda kuimba nini? Susha leo sio mbaya kuperform kwa sababu ni njia ya promo, but kwenye upande wa crowd, watu kushangilia kuimba na wewe, tayari kuna watu wananyamaza. Watu wakinyamaza tayari kuna namna umepunguza connection yako wewe na unaona, huyu anatuimbia nini tena hivi vitu sisi wanaume? Yes, hiyo taongea watu watabisha, lakini ni ukweli. Selection kwa Zuchu ana nyimbo kali ambazo kaimba na Diamond, kaimba na Rayvanny, kaimba sio na nani, na Mbosso, manyimbo makali mno ambayo ana uwezo wa kuyaperform hapo na akawa manyimbo makali sana. Umeshaelewa? Yes, ana nyimbo kali. So maana yake ni kwamba lazima crowd iliyopo pale usome hawa ni watu wa namna gani. Hawa natakiwa niende nao nyimbo gani zinaenda nao. Hawa natakiwa nifanye nini? Ushaelewa? Unafanya research yako, unachagua nyimbo zako kali ambazo utaenda kuwavuta watu wafili hizi nyimbo za kwao. Nyimbo ambazo ni popular na zinapendwa. Popular ni nyimbo maarufu. Popular na zinapendwa, unajua kila mtu ataimba hapa. Ndio kama Mbosso kawakamata wakipiga hodari, my brother, wewe utasimama hodari. Au ile isimame nde uzima, au ile kama bomba la mbele, si baskeli, si vitu gani brother. Yani kuna nyimbo Mbosso akiimba kiukweli. Hapo kana kuimba hizo mahodari, hajakupigia power. Ngoma bora kabisa. Sasa hivi tunavyozungumza, kaka, utaweza kucompete naye?
Hauwezi kushinda.
Yaani mtu anakupigia power au aviola, wewe utakaa wapi?
Lazima usimame.
Si umeshaelewa vizuri? Kwa ukiondoa tu nyimbo za Mbosso kwamba ni popular na zinapendwa, lakini Mbosso alijipanga, alikuwa calm. Zuchu pia, one mistake my brother, bora tumenuniza hilo. Zuchu alikuwa akakasirika, I don't know why. Yaani kwamba unajua zile, I don't know why. You have to relax mama. You're the queen. Huh? I don't know. Wallahi mimi nilikuwa naangalia show. Unajua nikwambie kitu moja. Mimi kiukweli katika wasanii na mashabikia na nawakubali wa kike, Zuchu.
Ndio.
Zuchu. Mimi namkubali kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini sana. Alafu ana confidence ya kupambana na wanaume. Brother, usio kuna msanii anapambana na wanaume kama Zuchu? Wewe nikuulize wewe, nani anaweza kujikanyaga hivi? Hakuna msanii anaweza kuwa na confidence ya kushindana na wasanii wa kiume Bongo kama Zuchu. Hayupo. Kama yupo nitajie. Wengi wanafanyaga kwa level yao, ila kwenye ushindani na wanaume. Lakini Zuchu, kumbuka wakati anaperform Simba Day ile iliyopita, aliingia na kamba ambayo Harmonize aliingia mwaka uliopita.
Yeah. Aliingia na
Sio ilikuwa mwaka uliopita, no, siku mwaka ule ule
ile ilikuwa 20 na 22, Harmonize ilikuwa 20 na 20.
2020. Sasa umeona?
Zuchu alikuwa 22.
Umeona sasa msanii mwenye confidence kama nani kaka? Harmonize anajiita je, wewe unaona Harmonize mgumu, kashuka na kamba, lakini binti. Narudia tena, binti. Tena ana miaka miwili kipindi sio mwaka mmoja kwenye game. Anashuka na kamba. Binti anashuka na kamba hivi uwanjani. Confidence unaitoa wapi hiyo baba? Nani anaweza hiyo vitu? Ondoa hiyo. Anaperform Alikiba, anakuja kuperform Zuchu. Ushaelewa? Akaperform Zuchu, anakuja kuperform Alikiba.
Yeah.
Si ndio? Simba Day. Si ndio vizuri?
23.
Na bado maneno yakaja Zuchu, Zuchu, Zuchu. Nani anaweza kuwa na confidence ya kushindana na wanaume hivi? Ndio maana kwamba katika msichana mimi namkubali na confidence, anajiamini na Zuchu. But jana kwa nini umekasirika? Nataka kucompare na Mbosso, lazima tufanye comparison.
Kwa sababu si ndio matukio yanaendana? Yes, angalia Mbosso brother. Hivi. Muda wote hivi. Niwape na hii. Anawaimbia anacheka. Brother, hata wewe ukiwa shabiki kaka, wewe utafanya nini? Yaani msanii yuko na happy, alafu ana connect na nyie. Hana vijembe. Yaani Mbosso kawarusha vijembe Yanga. Yaani tuongee tu kweli. Lakini show ya jana kila mstari makolo. Makolo. Sasa wewe sio Ally Kamwe. Yeye ndo anatakiwa shindane na huko na Simba. Wachezaji washindane uwanjani, wasemaji washindane kwenye kuongea. Wewe nenda ka perform. Na hili nilizungumza kwenye recap iliyopita kwenye nakwenda namzungumzia Alikiba. Sijui kuna ugonjwa gani katika wasanii wanaoshabikia Yanga na wanaoshabikia Simba. Wanaoshabikia Yanga wengi wanapenda vijembe. Na ndio maana nyimbo zao zote wanahitaja Simba sana. Wanataja makolo sana. Lakini ukiangalia wimbo wa Alikiba hajataja Yanga. Unaona hilo tatizo eh? Yaani wala Chino ka perform juzi. Umeona kama ni Yanga? Kafanya kazi yake. Why msanii wa kwanza anataja hao makolo, msanii wa pili kila baada ya mstari makolo wamefanya nini? Kila baada ya mstari makolo wamefanya nini? That was, hiyo ni tatizo. Na ndio maana wasanii wengi wanashindwa kupata nafasi Simba na Yanga kwa sababu ya hivyo vitu. Mnarusha vijembe, mnatukana vya nini? So umeshaelewa? So katika kitu mimi kilini disappoint, Zuchu hakuwa na furaha. Kwani tuongee uongo? Yaani Zuchu hakuwa ni mtu mwenye happy. Happiness kama Mbosso. Yuko happy. Hata Divoice kamzidi. Divoice ilikuwa yani anatania, alijali yani. Ingawa muda alilia sio alilia nini. Lakini ukija kwenye upande wa Zuchu hakuwa happy. Yaani mimi ni miongoni mwa wasanii wa kike na wakubali yani. Lakini why she was not happy? Why? Why hakuwa na furaha? Alikuwa kapanic yani. Sio mlimuona uwanjani, unaongea uongo ndugu zangu. Yes, yani why? Yani wewe unajitoa kwa sababu the way unavyoenda na mentality yako ndio unajitoa kwenye mfumo, unajua. So unatakiwa kuwa happy, just fanya show, enjoy. Wananchi, yes, mimi ndio malkia wenu, mimi ndio nini, you see? Yani wanasema yes, huyu wa kwetu huyu. Huyu wa kwetu. Sasa ukienda umepanic hivi, na ndio maana watu wanatengeneza connection kwamba au walimpania Mbosso. Au bwana kama mnampania Mbosso, mnataka kumfunika Mbosso kwa sababu why mnakamia, mna hasira na nini? Kuna vitu msanii vifanye tu, relax, fanya kwa level yako. Fanya kwa level yako, furahi, enjoy kazi yako, usipanic, usipanie. Simple yani, utafanya kitu bora kuliko kukasirika, kuonekana una furaha. Na sio kawaida ya Zuchu. Zuchu mimi namjua na perform, anapenda sana kuimbisha watu, anakaa chini, anaimba nao, anacheka. Lakini I don't know, angalia hata show alifanya Mwanza. Ukiangalia clip.